Kwa wazazi kwamba sisi uandikishaji mashuleni tunaendelea nao mpaka sasa hivi. Tunachoomba wazazi wawapeleke watoto wao katika maeneo au shule zilizopo karibu, shule za msingi, lakini pamoja na sekondari ambazo wamechaguliwa watoto waende. Tulisema kwamba inawezekana wazazi wana changamoto mbalimbali. Inawezekana bado hajapata uniform, bado labda hajapata mahitaji ya madaftari na vitu vingine lakini hivyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, visimzuie mzazi kuto kumpeleka mtoto shule. Yeye ampeleke, akifika pale atakutana na walimu wetu, halafu walimu wetu watampa maelekezo kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4, 5, lakini wakati wa mwanafunzi akiendelea na masomo. Lakini hata vile vile kwa wanafunzi hao wa kidato cha kwanza, tuendelee kuwasisitiza wazazi kwamba watumie nafasi kuwapeleka wanafunzi wao kidato cha kwanza. Endapo kama mzazi ameamua kumpeleka labda shule binafsi, basi tungelipenda tupate taarifa, atoe taarifa kwenye shule ambayo alikuwa amefanya nini, amepangiwa, ili sisi tuwe na takwimu sahihi kwamba mwanafunzi huyu hajaripoti katika shule yetu ya sekondari hii hapa, amepelekwa katika shule private au shule binafsi mahali fulani. Kwa wazazi wawasiliane na nani? Na walimu wao. Tunatoa huo wito kwa wazazi wafanye hivyo. Lakini tuna maeneo ambayo tunachangiaga chakula kwa wanafunzi wetu msingi na sekondari. Tuendelee kuwahimiza wazazi kwamba ni vyema wakashirikiana na walimu hao katika swala la kuchangisha chakula. Haipendezi mwanafunzi anapoenda darasani kuanzia saa 2 asubuhi inafika mpaka saa 8 kwa mfano wale wa sekondari, saa 8 au saa 9:30 wanaondoka kwa zile shule za halmashauri kule. Mwanafunzi hajapata kitu chochote kile, na ni ngumu kwa mzazi kila siku kutoa fedha kumpa mwanafunzi akanunue chakula shuleni. Ndio maana tunasema mzazi ashirikiane na kamati za shule, washirikiane na bodi za shule kuhakikisha kwamba wanakubaliana kuchangishana chakula na hatimaye kukipeleka shuleni, ili pale shuleni waweze kufanya nini? Kuwahudumia wale wanafunzi. Tunajua kabisa hii brain ya kawaida kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 9 kama haijapata kitu, na wakati huo unaenda kumpa somo la Kiingereza asubuhi, somo la hisabati au mathematics, somo la physics, somo la biology, kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9 hajapata chochote. Ni ubongo gani ambao utakubali upokee kitu cha namna hiyo? Ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kushirikiana na kamati za shule, kushirikiana na bodi za shule na walimu kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanapeleka chakula pale. Na kwa namna nyingine niseme ni ratiba tu ya wanafunzi wetu kula. Yaani badala ya mwanafunzi atoke shuleni saa 9 aende akale nyumbani, basi ale pale pale nyumbani kwake, nani shuleni, kwa muda huo ngapi, wa muda gani, muda ambao watakao kubaliana. Share yake ipo pale pale. Kwa mwaka huu 2025 tulikuwa na maoteo yetu katika halmashauri zote. Lakini mpaka leo hii ninavyozungumza, nianze kwa kusema kwamba maoteo kwa upande wa elimu ya awali. Elimu ya awali tulikuwa na malengo ya kuandikisha wanafunzi 61,404 katika mkoa wetu. 61,404. Lakini mpaka leo hii ninavyozungumza hapa, idadi ya wanafunzi walioandikishwa ni wanafunzi 41,799. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa elimu awali. Na ifahamike ndugu zanguni, tunaposema elimu awali ni kwa wale watoto ambao wanaanza kabisa kwa umri huo wa miaka 5 na hatimaye wanaenda kuanza darasa la kwanza kule. Kwa hiyo mpaka leo hii takriban tumekusanya au tumeandikisha wanafunzi 41,799. Na katika hili hizi halmashauri zinatofautiana kidogo. Utakuta kuna halmashauri imeandikisha wengi na halmashauri imeandikisha wachache kidogo. Ukiangalia takwimu zetu katika hizi halmashauri utaona ni kwamba halmashauri ya Biharamulo pamoja na Muleba wao angalau malengo yao wamefikia asilimia kubwa kidogo ukilinganisha na asilimia nyingine, kwamba katika maoteo waliokuwa wamepanga kuandikisha watoto wao wamefikisha asilimia kubwa zaidi ukilinganisha na halmashauri nyingine. Kwa mfano kama Muleba wana asilimia 51, na ukiangalia upande wa Bukoba manispaa nao wana asilimia kama 71 vile. Lakini kuna halmashauri ambayo kidogo bado, kwa mfano halmashauri ya Ngara.
Angalau kidogo bado halmashauri ya Biharamulo kidogo wapo chini kiasilimia. Kwa hiyo utakuta wanatofautiana, lakini tunaamini na tunajua kwamba kwenye elimu ya awali mara nyingi wazazi shule zikishafunguliwa ndio sasa wao wanaanza kufanya nini? Kupeleka wale watoto. Wakati kwa mujibu wa taratibu tunataka uandikishaji uanze tangia mwezi wa 9 mwaka uliopita. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawajapeleka pale watoto wao, nadhani kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo jukumu tulionalo sisi ni kuwaelimisha hao wazazi kwamba uandikishaji unaanza tangia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Shule zikifunguliwa pale ni kwenda kuanza masomo tu mara moja. Lakini bado wazazi tunaendelea kuwaelimisha. Lakini kwa upande wa darasa la kwanza, hapa tunapozungumzia darasa la kwanza, ifahamike wale wanaomaliza au wanaotoka elimu ya awali, hao ndio wanatakiwa wahamie darasa la kwanza. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi tulionao elimu ya awali, wale wote wakishakidhi vigezo vile vinavyotakiwa, wanatakiwa sasa wapandishwe waende darasa la kwanza. Lakini utakuta bado kuna changamoto kidogo za kuto kuwapeleka hao watoto. Katika takwimu zetu ukiangalia hapa kwa darasa la kwanza ni kwamba utakuta kiasi fulani ni nzuri kwa sababu ni wale wana shift tu kutoka elimu ya awali kuja darasa la kwanza pale. Kwa hiyo utakuta mpaka leo hii ninavyozungumza asilimia ya uandikishaji ni asilimia 74.4. Kwa hiyo kiasi fulani darasa la kwanza wamehudhuria kiasi cha kutosha. Ninaamini ndani ya mwezi huu wa kwanza huenda tukatimiza malengo yetu. Kwa darasa la kwanza kama nilivyosema kwamba mauteo ilikuwa ni wanafunzi 87,739. 87,739. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni wanafunzi ambao tunao ni takriban 65,304. 65,304. Kwa maana hiyo hii asilimia 74 mpaka mwezi huu kisha, ninaamini wazazi watakuwa wamefanya nini? Wamewapeleka watoto wao. Lakini pia tunaandikisha wanafunzi wa MEMKWA sisi. Wale wanafunzi ambao hawakupata elimu katika mfumo wa kawaida, lakini wanapata mfumo mbadala sasa, au wanapata elimu kwa mfumo mbadala ambao tunasema MEMKWA, mpango wa elimu kwa wanafunzi ambao walikuwa wamekosa katika mfumo wa kawaida. Sasa pale tunakuwa hatuna malengo, lakini sisi wale tunaowapata ndio hao hao tunasema kwamba kwa mwaka huu tumewapata kiasi fulani, kwa sababu ni ngumu kidogo kujua kwamba ni wangapi watakuwa hawajapata katika mfumo wa kawaida. Kwa hiyo mpaka leo tunavyozungumza, idadi ya wanafunzi ambao wapo kwenye MEMKWA tunao wanafunzi 263 jumla wote mpaka leo tunavyozungumza wapo wanafunzi 263 ambao wapo katika level hizo mbalimbali katika halmashauri zetu. Na tuna uandikishaji wa kidato cha kwanza, ambapo kidato cha kwanza huaga tuna utaratibu ambao tunapewa na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba mnakusanya kwa wiki, mnakusanya kwa mwezi, mnakusanya kwa namna gani. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea kukusanya, lakini hatuna takwimu za mpaka leo. Na kwa kuwa tumeomba tupate leo siku ya Ijumaa, kwa huenda kuanzia wiki ijayo basi tutaweza kuwa nazo.